Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yeah, ladies and gentlemen, mimi naitwa Seba Tanzania of course. Yawezekana saizi kwa umechillax nyumbani na enjoy maisha. Yawezekana kwa siku yako ya birthday na ukawa unasubiria zawadi nzuri sana maybe kutoka kwa yule ambaye unampenda au maybe kutoka kwa wazazi wako. Of course haukutegemea, na zawadi ambayo ilikuja ilikuwa tofauti na ile ambayo ulitegemea, au vibana. Tunakumbuka vizuri kwamba Shera baada of course sio Shera, Chege baada ya mtoto kufaulu mtihani kamnunulia pikipiki ndogo ile ambayo mtoto atabidi awe anaendesha of course kimaskani maskani, lakini sio kwenda barabarani. So kama yuko nyumbani na atakuwa anaendesha baska hiyo pikipiki ambayo ni mfumo wa pikipiki kabisa zile kubwa Honda, lakini yenyewe sasa of course ipo kwa zile pikipiki ndogo kabisa ambayo mtoto angalau wa miaka 10 kushuka chini ataiendesha. Lakini Kevin Hart tunamfahamu wote, mchekeshaji huyu ambaye alikuwa kwenye headline miezi kadhaa iliyopita huko nyuma, lakini for this time around mchekeshaji huyo amerejea tena kwenye headline kufuatia kumletea zawadi mchekeshaji mwenzake Chris Rock, of course ya mnyama mbuzi ambaye alikuwa ameweka kwa jina la Will Smith. Unakumbuka vizuri Will Smith na Kevin Hart kwenye tuzo, of course ilikuwa mwezi uliopita. Will Smith alimzaba kibao Kevin Hart of course baada ya kumtenda mpenzi wake kile kipara ambacho alikuwa nacho, lakini zawadi hiyo ya mbuzi ya Hart aliitoa mubashara jukwani wakati tamasha hilo la pambano of course la pamoja la uchekeshaji ya The Rock Hart mwishoni mwa weekend kwenye ukumbi wa Madison Square Garden jijini New York pale. Au vibana, utani huo wa Kevin Hart dhidi ya Chris Rock unatokana na tukio lililojiri katika hafla ya utoaji wa tuzo za Oscar ambao Will Smith alimfuata Chris Rock jukwani na kumzaba kofi kwa sababu alimtania kuhusu mkewe Jada Pinkett, utani ambao Smith hakupendezwa nao. Aidha, Smith alishaomba msamaha kutokana na kitendo ambacho alikifanya na kuadhibiwa na waandaaji wa tuzo za Oscar, lakini Kevin Hart aliamua kuhusisha tukio hilo of course na njia ya utani. Video ambayo imesambaa sasa hivi mtandaoni inamuonyesha Kevin Hart of course akiwa jukwani na Dave Chappelle pamoja na Chris Rock wakiwa wameshikilia mbuzi huyo kwa kamba huku wakiangua kicheka. You feel me? Hata hivyo Rock alionyesha kukataa zawadi hiyo akieleza kwamba anaishi kwenye ghorofa yenye nyumba za makazi, so kwa wanyama hawaruhusiwi humo. Of course ni sababu ambayo alikataa, lakini wacha nikwambie wewe, ni zawadi gani ambayo ulikupelekewa na rafiki yako na ukaipokea au ukaikataa? Ilikuwaje kwaje hiyo? Of course ukurasa wangu wa Instagram natumia Seba Tanzania, cheki hapo tuendelee kuenjoy zaidi muziki na maisha, maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.